Ni changamoto ambazo walikuwa wanazifanya kwa maana kutengeneza makosa, na kama mwalimu ambao walizungumza, Young Africans ni timu bora na wataenda kutumia makosa ambayo wanafanya. Mlipata nafasi nyingi kwa makosa yao, lakini mlishindwa kutumia nafasi.
Mimi nadhani tutarekebisha. Mwalimu naye kama unajua unapocheza hata kama unafanya vizuri lazima utakuwa na mistake. Na mwalimu ndo mtu ambaye anaona, ndo maana anatufundisha. Kwa hiyo nadhani kila kilichotokea kizuri tutazidi kuboresha. Kama kuna mapungufu aliyoyaona tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi tufanyie kazi ili mchezo unaokuja tuwe bora zaidi ya leo.
Yes, Nangu, umepiga sana, unapata tuzo ya man of the match na ni upcoming kwenye ligi ya kandanda Tanzania bara na umeonyesha ubora mkubwa sana dhidi ya Young Africans. Unadhani kwa kile ambacho umekifanya leo, macho ya watu wengi sana amekutazama, kipi ambacho unapaswa kukiongeza zaidi ili uwe bora?
Nachopaswa kwanza nitakuwa nizingatie mazoezi, nizingatie mwalimu anachotaka kutoka kwangu, maana ndo msimu wa kwanza nimekuja kucheza ligi kuu. Kocha Amadi kaniona kaniamini. Kwa hiyo nitakuwa namsikiliza pia ni mshauri wangu, nitakuwa namsikiliza anachotaka kutoka kwangu, maana ndo ananijua na ndo ameniamini hadi sasa hivi nilipo hapa.
Tuzo hii kwako sasa ina maana gani? Maana ni tuzo nzito pia.
Da, ina maana kubwa sana kwenye kari yangu ya mpira. Ni mchezo mkubwa. Ni mchezo ambao nahisi kwenye kari yangu ya mpira, mechi ya raundi ya kwanza Yanga niliingia kipindi cha pili, sikupata kucheza dakika 90. Leo mechi ya pili, leo mechi kubwa kama hii nimeanza, mwalimu kaniamini. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani ina historia kubwa tu, namshukuru azidi kunishikia hapa. Inanipa amani, inanipa morali ya kuzidi kupambana mechi zinazokuja.
Kabisa. Na JKT sasa tunaona mnapambana ili mechi ya pili, kwa maana msimu uliopita mliwakamata Yanga Afrika hapa na msimu huu pia, lakini bado mnasuasua kwenye mechi zingine huko. Hii energy ambayo mnaitumia mkiwa hasa katika uwanja huu tena kwenye mechi ngumu kama ya Yanga, kama ya Simba. Maana Simba pia walipata goli dakika za jioni sana kwa mkwaju wa penalti kama unakumbuka. Nadhani mnapokutana na timu zingine inakuwaje ngumu kuweza kuwafunga pia?
Ugumu huko pia nahisi na yeye mwalimu anakuwa anaona changamoto zilizokuwa, ndio maana ndo mwalimu wetu anaona kila kitu kwenye timu. Kwa hiyo nadhani tutazidi kuboresha, maana unapojipanga kuna timu na yenyewe inajipanga.
Maana watu wanasema wao mnajiandaa sana kwa Yanga na Simba.
Hapana.
Yaani mazoezi mnafanya zaidi ya mara tatu mara nne.
Hapana, hapana.
Kukomana Simba, lakini sio kwa ajili ya timu zingine.
Hapana, tunajiandaa kila mchezo. Kila mchezo ili tupate matokeo. Ina maana hata kama hujiandae mechi zingine, ukifungwa si unaweza ukashuka au ukashinda hizi mechi tatu, wenzako wameshinda mechi zingine. Kwa hiyo tunajiandaa kila mechi.
Na unamtazama kwenye ligi kama role model? Maana sasa wachezaji wengi kila mmoja na aina yake.
Dickson Job.
Dickson?
Job.
Wa Yanga Afrika. Kwa nini Job?
Napenda tu anavyocheza.
Naona zima kama yeye. Ila unaingia salama ungoni.
Hamna, kawaida tu.
Na ndoto yako kubwa hasa kwenye kari yako, kwa sababu bado ni kijana. Na unatamani pengine kucheza kwenye vilabu vikubwa ama zaidi unatamani kuangalia nje?
Natamani kucheza kwenye vilabu hivi vikubwa, natamani pia kucheza nje. Mungu azidi kuniongoza tu. Maana bado ni
kati ya Yanga na Simba unatamani uende wapi?
Timu yote itakayekuwa na uhitaji wa mimi na uwezo kucheza.
Kipenda roho yako zaidi na kuambia uende wapi?
Hapana, mimi timu yote tunaweza kucheza.
Itakayekuja na ofa nzuri. Nikushukuru sana.
Kulikuwa na ugumu kiasi gani beki kukabiliana na baadhi ya washambuliaji?